Ya ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazulu Habari 254, wengine wananiita sauti ya mjomba, na nilikuwa nimekuahidi hapo mwanzoni ya kuwa Habari 254 itabaki kuwa nembo ya mabingwa, kwa maana hapa tunajadili vitu ambavyo vinatuhusu kutoka kwa soka, tunaangalia mahojiano na vile vile issues kuhusu siasa humu nchini. Kwa hiyo siku ya leo nataka tuangazie swala la mwanasoka humu nchini ambaye anajulikana kama Patrick Matasi. Sasa Patrick Matasi mara nyingi huwa anajiita Kenya One, jamaa mwenye mbwembwe balaa, na mara nyingi huwa anajigamba kutokana na umahiri wake wa kulinda lango ama kudaka mpira ambao unaingia pale nyavuni. Sasa Police FC ilimpa kandarasi yake, baadaye kandarasi yake na Police FC ikaisha, jamaa kagura, na ni bingwa ambaye ametumikia timu tofauti tofauti humu nchini. Ametumikia Tusker FC, akatumikia Posta Rangers, Alafu akatumikia FC Leopards, Kabras United na vile vile akapiga soka kule ughaibuni nchini Wabeshi maarufu kama Ethiopia, ambapo alitumikia timu ya St George's. Sasa wakati huu jamaa yuko na kandarasi na timu ya Kakamega Homeboys, ambapo ni kandarasi ya miaka 2. Sasa jamaa wakati fulani pia alikuwa anatumikia timu ya Harambee Stars, ambapo alikuwa na daka pale na kuhakikisha kuwa mambo yako sawa katikati mwa kile ambacho tunachokita goal post, ambapo wengi walikuwa wanamshabikia na wengine pia walikuwa wanatilia shaka utendakazi wake, kwa maana kuna yale magoli ambayo Matasi alikuwa anayaruhusu yanaingia pale nyavuni kiuzembe uzembe, ambapo sasa ilifanya watu wakaanza kutilia shaka utendakazi wake, ambapo kukakuwa na figisu figisu mitandaoni na vile vile katika magroup ama vikundi tofauti tofauti vya soka ya kuwa bingwa huyu huwa anahusika katika kile ambacho tunachokiita upangaji wa mechi maarufu kama match fixing. Sasa match fixing ama upangaji wa mechi ni swala ambalo limeongelelewa dunia nzima, ambapo mara nyingi huwa wanapata kama kuna wale mawakala ambao huwa wanahusika. Sasa wanakutana na maafisa wa mechi, benchi la ufundi, na hata wakati fulani pia wanafanya collaboration ama wanaungana na waandishi wa habari ambao wanapeleka ushawishi wao kwenye wachezaji tofauti tofauti, ambapo tuseme kwa mfano kama ni leo na ni Tusker FC inacheza na Posta Rangers, wanapanga mechi ambapo wana approach mchezaji mmoja mlinda lango, na anaweza kuwa hata kama ni striker, na wanasema kuwa bana, siku ya leo tunataka mkubali mshindwe. Sasa mkishindwa 2-0 ama 3-0, kuna kiasi fulani cha hela ambacho tutawapa nyinyi kama wahusika wakuu kwenye hii dili. Sasa Patrick Matasi wengi wamekuwa wakimuongelelea, wanasema kuwa ebana, jinsi jamaa huyu anavyoruhusu magoli kuingia kizembezembe pale nyuma ya nyavu, sasa si jambo la kawaida, kwa maana hii inaonekana ni kama kile ambacho tunachokiita upangaji wa mechi. Sasa kuna video ambayo inatembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii ya Twitter na imekuwa posted na mwandishi wa habari wa michezo ambaye anajulikana kama Zack Oguda. Sasa ni video ambayo nimeitoa katika akaunti ya Zack Oguda na inamuonyesha Matasi akiwa na jamaa fulani wako ndani ya gari ambapo wanaongelelea issue fulani. Na sasa ukiangalia vizuri kwenye hii video, ukisikia vizuri, ni kama wanajaribu kuongelelea ile hali ya kupanga mechi na ile dili ambayo pia wanajaribu kupiga kuhakikisha kuwa mambo yako sawa zaidi. Sasa bado tunajaribu kudadavua tupate kujua inakuaje, kwa maana hii bado hatujajua ni video ya ilitolewa lini ama ni video ambayo ilichukuliwa lini, kwa maana jamaa huyu bado anatumikia timu ya Kakamega Homeboys na bado yuko katika ligi kuu ya Kenya maarufu kama FKF Premier League. Kwa hiyo bado tunasubiri kuona kile ambacho kitaendelea ama kile ambacho kitafanyika, kwa maana hili ni jambo ambalo watu wanajaribu kuongelelea na Ona kama tunaweza pata suluhisho, kwa maana kama ni ukweli ya kuwa Patrick Matasi alikuwa anahusika katika upangaji wa mechi, inaweza kuwa ni jambo ambalo si nzuri zaidi, inaweza mweka pabaya na anaweza pigwa marufuku kushiriki katika mechi tofauti tofauti za kimataifa na vile vile local football humu nchini, ambapo timu ya Kakamega Homeboyz pia inaonekana kama anaweza patikana na hatia, wanaweza amua wamnyang'anye hii kandarasi ambayo yuko nayo na Kakamega Homeboyz ya miaka 2. Kwa hiyo ni issue ambayo tunaifuatilia kwa ukaribu zaidi, na bila shaka tukipata mengi kuhusiana na issue hii tutakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254 bana. Sasa nimekuwekea video hii ndio angalau upate kujua mazungumzo, kile ambacho Patrick Matasi alikuwa anasema na jamaa fulani ambaye bado hatumjui, lakini ni kama ni wakala wale wa match fixing ama wale wakala wa kupanga mechi, yani match fixing agent.
I repeat again before the boss.
Yes.
This is a first deal.
Yeah.
I beg you. You know how we have done business with you.
I know.
I've never let you down. You have never let me down. Me, my business with you, zero failure.
True.
Right?
Yeah.
So I give you whatever will be given to me, straight I forward to you.
Okay.
Okay?
Okay.
Immediately I forward to you, I'll give you a phone call and boss will confirm you have received.
Yeah. Yeah. Okay.
Then deal is on.
Okay.
That first half draw, what we want must come.
Yeah.
Okay?
Yeah.
Then my deal should not go to any. I repeat again before the boss.
Yes.
This is a first deal.
Yeah.
I beg you. You know how we have done business with you.
I know.
I've never let you down.
Yeah.
You have never let me down. Me, my business with you, zero failure.
True.
Right?
Yeah.
So I give you whatever will be given to me, straight I forward to you.
Okay.
Okay?
Okay.
Immediately I forward to you, I'll give you a phone call and boss will confirm you have received.
Yeah. Yeah. Okay.
Then deal is on.
Okay.
That first half draw, what we want must come.
Yeah.
Okay?
Yeah.
Then my deal should not go to any.
Kwa hiyo ni Habari 254 Bonga Tube na vile vile Simulizi KE. Usisahau kusubscribe, kushare na vile vile kulike, na vile vile ukiwa kule mtaani, vijiweni na magetoni, usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel tatu ambazo zinakuwa kwa kasi zaidi, Habari 254 Bonga Tube na Simulizi KE. Shukran jidan, marhaba habib, tunawapenda zaidi.
I repeat again before the boss.
Yes.
This is a first deal.
Yeah.
I beg you. You know how we have done business with you.
I know.
I've never let you down.
Yeah.
You have never let me down. Me, my business with you, zero failure.
True.
Right?
Yeah.
So I give you whatever will be given to me, straight I forward to you.
Okay.
Okay?
Okay.
Immediately I forward to you, I'll give you a phone call and boss will confirm you have received.
Yeah. Yeah. Okay.
Then deal is on.
Okay.
That first half draw, what we want must come.
Yeah.
Okay?
Yeah.
Then my deal should not go to any.